Kinatokea Chama Clatous anakataa golikipa. Bado Mali anakwenda kuikamata tena, akizima mara hii akiumeza kabisa Iddrisu Abdulai.
Nyota huyu kutokea gari, ilikuwa ni mahesabu mazuri. Chama alimuibia na akapigania post, lakini goalkeeper alikaa imara, akausave kwa mara ya kwanza, lakini mara ya pili aliumeza moja kwa moja.
Katika timu mbili zenye mzani mzito, umejazwa mpira ndani kule anaokamata golikipa Iddrisu Abdulai. Mzamiru aendelea kusogea tena, anapitisha kwa Chama Clatous. Mzamiru Yasin katika nafasi nyingine nzuri. Mzamiru Yasin anapiga katika nafasi tena. Chama anakataliwa na Idris. What a save! Na hii ndio inathibitisha daraja la ubora wake. Kwa nini Azam walivuka mataifa mengi mpaka Ghana?
Ilikuwa ni kama masiara hivi, amefanya safari akaupiga, ikatokea rebound. Ulivyorejea wamesimama na kunyoosha mikono. Chama akakutana na Iddrisu akiwa amechagua kuiweka kulia.
Mpira mrefu mbele kule. John Raphael Bocco ameupa lifti. Pape Sakho Osman. John Raphael Bocco amekataa golikipa, bado ya pili hii hapa. Chama Clatous takujaza ndani, lakini unaondoshwa mbali zaidi na Bruce Kangwa Amarus. Umefagiliwa mpira, clearance.
Ilikuwa ni nje ya 18, mkwaju ule ambao aliukunjua John Raphael Bocco katikati ya msitu wa walinzi.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.